Ah, sasa.
Wewe umenipitisha pitisha njia kibao zenye vumbi. Haya.
Ah, see, asante sana maana umepiga mule mule nilipokuwa napakia.
Wewe sikiliza.
Eh.
Yaani kutoka kule mpaka hapa shilingi 3,000.
Umeona nilivyokuzoea, au unafikiri pikipiki kunatumia maji?
Sasa wewe unataka kwenda tamaa. Hizo sasa ni tamaa. Wewe ulivyonipitisha huko barabara kwenye kona kona kibao huko unataka kunikata shilingi 5,000 yote hiyo.
Wewe unasemaje? Nakuuliza kwa unasemaje?
Sio unasemaje? Wewe nipe 2,000 yangu mimi niondoke.
Pikipiki ya babako mpaka unafikiri kubeba 2,000 siwezi.
Mimi nikwambia sasa unizungushe. Subiri basi, mimi nikwambia unizungushe.
Ah, unajua.
Usinikunje. Ah, usinikunje. Unataka kunipa hela yangu? Ila baridi. Fresh tu. Wewe nenda huko bwana wewe.
Mungu amesaidia. Unajua mpaka sasa hivi nishapata 8,000.
Hmm?
Mpaka sasa hivi nishapiga 8,000.
Ah, yaani dakika 2 hizi mwanangu. Sema mwanangu una kipepo cha kazi.
Poa, mimi sishakwambia, wewe nitafutie chuma mwanangu.
Ah, sasa
Eh.
Penda mtu ambaye anarejesha hesabu kwa wakati.
Wala usijali kwa hiyo kwa sababu
Sababu hata mtu akimpelekea bosi maneno sijui nini nini, ila kama hela yake anapata kwa wakati. Yaani bosi utamuona, ah, wewe bosi mbona fair sana, lakini usipopeleka hesabu, hapo mtagombana na bosi. Hapa ninapokupeleka bosi ananifahamu mimi. Kwa ina maana ukizingua kidogo tu, yaani lawama zote za kwako wewe zitahamia kwangu mimi. Yaani bosi ataniona mimi sifai kwamba nimempelekea mtu ambaye
Wewe sio wewe nakwambia.
Samahani, samahani.
Wewe unajua siku ile mimi hela bila ukota sio?
Nakupa.
Ah, nipe hela yangu.
Bosi, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Na nisikilize.
Huyu si nimekuja naye, huyu si nimekuja naye, si nimekuja naye.
Nisikilize.
Nakuomba. Si nimekuja naye.
Simuhitaji.
Sawa, sawa, subiri kwanza. Mimi si nimekuja naye. Mimi si nimekuja naye. Bosi, hebu mwachie kwanza.
Wewe.
Mwachie kwanza tuyamalize.
Wewe.